Lakini tuna sio tuweke tahadhari eh?
Mswahili huyo. Ndio.
Kwingineko, wanafunzi walio na umri wa chini ya miaka 18 watapata mkopo wa kufadhili masomo kutoka kwa bodi ya ufadhili wa masomo ya juu yani HELB bila vitambulisho vya taifa.
Na hii ni baada ya serikali kufutilia mbali hitaji hilo na kuagiza kwamba wanafunzi wote walio na umri wa miaka 18 waruhusiwe kupata mkopo wa HELB bila shinikizo ya vitambulisho.
Anavyoripoti Shadrack Miti, hatua hii itawafaidi wanafunzi wapatao 1970 wanaotarajiwa kujiunga na vyuo vikuu na hawana vitambulisho vya taifa kutokana na umri wao mdogo.
Ukiwa umesalia muda wa chini ya siku 10 kabla ya kukamilika kwa kipindi cha wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu kutuma maombi ya mikopo na udhamini wa masomo yao, wazazi na walezi wa wanafunzi wasiopungua 1970 wamekuwa na wasiwasi wa kutokuwa na vitambulisho vinavyohitajika ndipo waruhusiwe kuomba mkopo kutoka HELB. Kwa mujibu wa masharti ya HELB, kundi hilo la wanafunzi linaruhusiwa tu kupata udhamini kutoka hazina ya vyuo vikuu na wala si mkopo kutoka HELB hadi pale watakapofikisha umri wa miaka 18 na hatimaye kupata vitambulisho vya taifa. Kulingana na Wizara ya Elimu na Bodi ya HELB, kitambulisho ni stakabadhi muhimu kwa mchakato mzima, kwa misingi kwamba mkopo ni mkataba unaohitaji kitambulisho cha taifa.
So this country, between 1974 and 1979, we did not have a national ID system. Now, the loans which were given during that period are still very difficult for Higher Education Loans Board to be able to recover them. Why? Because we can't associate that. The unique identifier was missing. ID is very important for purposes of identifying the student, particularly post when they are repaying the loan. That's number one. Number two, the law of contract. The law of contract says that you cannot contract with a minor. So if you're underage, then you cannot be able to contract. A loan is a contract. So until and when that law of contract is changed, that's the time then we can be able to adjust that. But we have done a contingency of how that will be done.
The law requires that there has to be some kind of contract, and it does not allow contract with minors. And this has also been a problem even in the past years. So we are trying to see whether we can be able to get the money for these students as they procure the identity cards in order now to be able to be of age to enter into the contractual agreement as required.
Ila sasa hatua ya baraza la mawaziri kufutilia mbali hitaji la kitambulisho cha taifa limewapa wanafunzi wasiokuwa na stakabadhi hiyo muhimu uhuru wa kutuma maombi ya mkopo wa HELB wakitumia vyeti vya kuzaliwa.
Because we are criminalizing finishing Form 4 at the age of 16 or at the age of 17. There are many documents. If it is about obligations, contractual obligations, it is now mandatory for every child to have a birth certificate. Why is it so important at the NEMI stage, and that cannot be transferred at the university, that they have to wait for an ID? And we know the process of getting ID in this country.
Alipofika mbele ya kamati ya elimu bungeni wiki jana, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alitakiwa kueleza ni kwa nini serikali inawahujumu wanafunzi wanaokamilisha masomo wakiwa na umri mdogo. Wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu wana hadi Septemba tarehe 7 kutuma maombi kwa ajili ya mkopo na udhamini wa masomo yao. Kufikia sasa wanafunzi wasiopungua 100,000 wamekwisha tuma maombi ya mkopo na udhamini. Shadrack Miti, KTN News.
Na waziri wa elimu Ezekiel Machogu amewahakikishia wazazi kwamba karo ya shule za upili